Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Ni siku nyingine tena, siku ya Alhamis ambayo ni nzuri kabisa, ambapo tunakutana katika kipindi kizuri, kipindi cha kifungua kinywa na kipengele cha pata ufahamu. Na siku hii ya leo basi katika kanisa la CGRA kuna ibada ya maombi pamoja na maombezi. Kanisa lipo Shunu, ni kanisa la CGRA Elbetheli, nyumba ya Bwana. Kwa hiyo watu wote mnakaribishwa popote pale ulipo, haijalishi wewe unasali hapo au upo sehemu gani, lakini cha msingi njoo kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho, ili basi Mungu aweze kurejesha mambo ambayo pengine yamepotea ama yamekufa kwenye maisha yako. Mimi naitwa Lucia Silvester Nyamasheki, lakini hapa studio ninaye mtu wa Mungu. Na moja kwa moja msikilizaji ambaye uko pamoja nasi katika kipindi hiki, nikwambie tu leo tunapata ufahamu kuhusu kuna kiwango cha kutembea na Mungu ambacho lazima dhambi iondoke maishani mwetu. Kuna kiwango cha kutembea na Mungu ambacho lazima dhambi iondoke maishani mwetu. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom.
Shalom Maranatha, karibu.
Asante. Basi twende tukamshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, sifa na utukufu zikurudie wewe, ukiwa umeketi kwenye kiti chako cha enzi. Baba, ninakuinua na kulihimidi jina lako takatifu, maana wewe ni Mungu mkuu unayetawala mataifa kwa fimbo ya enzi yako, na mkononi mwako mna uweza, mna nguvu, mna utajiri, mna heshima, mna kuinua, mna kuponya. Bwana, umesema sikio lako si zito lisiweze kusikia maombi ya wenye haki wanapolia, wanapoomba, Mungu unawasikia. Na Mungu wewe umesema mkono wako si mfupi usiweze kuokoa wala kuponya. Ninaomba Mungu ukasikie maombi ya watoto wako wanapokulilia asubuhi, mchana na jioni, kwa ajili ya haja za mioyo yao, tabu zao na shida zao, mishale wanayorushiwa, maneno wanayonenwa, maradhi yanayowapiga, magonjwa yanayowakamata. Baba, ninaomba wewe ni mwingi wa rehema, tena mwingi wa huruma, ukawakumbuke waja wako ambao usiku na mchana wamekuwa wakikusii upate kuwasikia. Baba, ukatuangalie kama taifa la Tanzania, maana tunapitia katika kipindi kigumu ambacho kimejaa changamoto nyingi, majaribu na kuvunjika moyo kwa sababu ya ile safari au njia. Baba, ninaomba ukaponye Watanzania waweze kujua ya kwamba wewe ni Mungu na waweze kuishi sawasawa na mapenzi yako. Nami najiweka wakfu mikononi mwako nikisii mkono wako uende pamoja nami na uso wako uende pamoja nami katika kazi hii ambayo Bwana uliniita na niweze kuifanya katika ufanisi, maarifa na ujuzi na kiwango ambacho Mungu umekikusudia, ili watu wako wapate kufunguliwa na kupona. Ni katika jina la Yesu ninamweka pia mtangazaji wa zamu mikononi mwako pamoja na msikilizaji wangu mahali popote pale alipo, mwanafunzi wa Yesu. Bwana wabariki, Bwana wainue, Bwana watakase, nami unitakase kinywa changu nikatumike kama ulivyonikusudia, katika jina la Yesu, amen. Basi tutakwenda kujifunza juu ya masuala yanayohusu viwango vya kutembea na Mungu, ambacho kila mwanadamu lazima kile kizuizi cha kutembea na Mungu au kufikia kwenye kiwango cha kutembea na Mungu kwenye maisha yetu, ambacho kinaitwa dhambi iweze kuondoka katika maisha yetu. Basi Nianze hivi. Kwa mfano, tunapozungumzia habari ya kiwango au viwango, maana yake ni kipimo ambacho kinadhihirisha yale mahusiano yako na Mungu. Na naposema kipimo, katika hali ya muonekano wa maisha, tabia na mwenendo wako, ni lazima uwe umebase kwa Mungu, yani umejikita kwa Mungu au una mwelekeo kwa ajili ya imani ya kiungu. Tunapozungumzia kiwango, maana yake ni uthabiti wako katika kuishi kwako wewe na Mungu au kutembea na Mungu. Katika kitabu cha Amosi kinasema hivi: watu wawili hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. Ukiona watu wawili wanatembea pamoja wakiwa wamepatana, ujue ya kwamba basi watu hawa tayari wamepatana. Na ningependa uweze kujua kiwango ambacho unatakiwa kuwa nacho ili uweze kutembea na Mungu. Na tunapozungumzia habari ya dhambi, watu wengi nafikiri hawajui maana ya dhambi ni nini. Dhambi ni uasi. Biblia inazungumzia habari ya uasi. Uasi wa namna yoyote ulio kinyume na Mungu au kinyume na neno la Mungu ni uasi. Dhambi ni uasi. Sasa kuna vitu ambavyo tunaweza tusijue kwamba dhambi, makosa na uovu. Kuna vitu vitatu. Kuna dhambi, makosa na uovu. Na vyote hivi tunamtenda Mungu. Dhambi, makosa na uovu. Vitu vitatu anatendewa Mungu. Lakini kwa mwanadamu na mwanadamu hawezi kumtenda dhambi mwenzake, bali anamtenda Mungu. Maana yake mtu yeyote aliyeko chini ya jua, ima ameokoka au hajaokoka, amesoma hajasoma, mtoto mkubwa, chochote kile ambacho anakifanya juu ya mtu huwa kinazaa makosa. Makosa yanakuwa dhambi mbele za Mungu, na kumtenda Mungu uovu ni kule kuasi kabisa, kuwa kinyume na Mungu au kumshikia Mungu kinyume. Kwa hivyo tunapoangalia viwango vya mwanadamu ambavyo au mtu anavyotakiwa kutembea navyo ili aweze kuwa rafiki wa Mungu. Jana tulisoma kidogo juu ya Abrahamu kwamba Abrahamu alikuwa rafiki wa Mungu au Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu. Kwa nini Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu? Na tukiangalia waliotangulia walikuwaje mpaka wakaweza kusikia sauti ya Mungu, wakatii mpaka wakaandika hata Biblia na maelekezo ambayo Mungu alikuwa akiwaelekeza. Ina maana kulikuwepo na viwango vilivyokuwa vinawaguide au vinawaongoza ili waweze kutembea na Mungu. Na tunaona kwamba kile kiwango cha kutembea na Mungu lazima dhambi iondoke kwenye maisha yako au kwenye maisha ya mtu yeyote ambaye anatakiwa kuwa karibu na Mungu. Na ukiangalia mtu anapozungumzia habari ya dhambi au anapozungumzia habari ya makosa au uovu, watu wengi tunakuwa tunajichanganya. Kuna dhambi, kuna uovu na pia kuna makosa. Na ziko dhambi zisizosameheka niliwahi kufundisha, na ziko dhambi zinazosameheka. Yako makosa ambayo tunayakosa au tunamkosea Mungu au tunawakosea watu, na vitu vyote hivi vinaweza kuondolewa kwa toba. Baadaye wakati nahitimisha huko mbele tutaona ili dhambi iweze kuondoka lazima uitubie, na unapoitubia basi usiendelee kutenda hiyo dhambi. Mtu wa Mungu, kipo kiwango cha kutembea na Mungu ambacho hakiwezekani kama dhambi isipoondoka kwenye maisha yako. Sasa utaniuliza dhambi ni nini? Ulevi, zinaa, uongo, Wizi na kadhalika. Viko vitu vingi ambavyo tunaweza tukaviainisha. Mara nyingi nimekuwa nikisema tunashughulikia sana mambo ya nje, lakini hatushughuliki na mtu wa ndani. Na huyu mtu wa ndani ndiye anayetakiwa kutembea na Mungu, sio huyu mtu wa nje. Ukishughulika na mtu wa nje, sio rahisi ukaweza kumpata na akaweza kukubali mabadiliko ya kuwa na mahusiano na Mungu. Ndio maana mwanadamu haruhusiwi kumuona Mungu kwa macho ya nyama. Mungu anasema mwanadamu yeyote atakayeniangalia au atakayeniona kwa macho atakufa, hakika atakufa. Kwa mwili huu hauna ridhaa ya kuonana na Mungu au kukutana na Mungu. Na ndio maana mwili huu umeumbwa kubaki au kurudi mavumbini. Kwa hiyo anayeshughulikiwa na anayetakiwa kupokea mabadiliko ni yule mtu wa ndani ambaye yeye haonekani kama Mungu asivyoonekana. Na dhambi zote zinazosababishwa au zinazotendwa na mwili zinaanzia moyoni. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 anasema, moyo wa mdanganyifu kuliko vitu vyote una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Kwa tunaona dhambi zinatoka moyoni, na kila chochote unachokiona kinatendwa kinatoka moyoni. Kwa ndani ya moyo wa mwanadamu ni karakana au kiwanda kinachoweza kuchakata mawazo yoyote, yawe mazuri au mabaya, na kinapotoka ndicho kinachokuja kunajisi maisha ya mtu. Tunaposema mtu mwenye dhambi, maana yake amenajisika. Kunajisika ni kuathiriwa na ile hali ya dhambi ambayo mara nyingi inatuzinga kwa upesi. Baadaye tutaona huko jinsi gani ambavyo dhambi zinazotuzinga kwa upesi tunawezaje kuachana nazo ili tuweze kutembea na Mungu. Na Mungu alipotuumba alituumba tukiwa na mahusiano na Mungu, lakini tulipoteza ule ushirika na yale mahusiano na mawasiliano na Mungu. Kuna kiwango ambacho unaweza kutembea na Mungu ambacho kama unakitaka ni lazima uvuke kutoka kwenye vile viwango au kile kiwango kinachoweza kukufanya wewe umkosee Mungu. Na ili uweze kuondoka kwenye vile viwango vinavyokufanya umkosee Mungu ni kutubu na kuingia kwenye kiwango cha kutokumkosea Mungu kabisa. Kwa hiyo toba ni kama unavyoona mtu anapumua hewa chafu. Ndani chakula, tunapokula chakula, unakula chakula kikiwa na rehe nzuri na kina viungo, lakini kinapoingia tumboni, kinapochakatwa huanza kutoa harufu. Kuna rehe na harufu. Rehe ni kitu kizuri ambacho kinaliwa, kinatoa harufu ya kuliwa. Harufu ni ile chafu inayotoka. Rehe ni harufu inayotokana na vyakula vile ambavyo tunavila. Unasikia harufu ambayo kwa lugha nyingine ni rehe, yani harufu nzuri. Kuna manukato. Kuna manukato, rehe na harufu. Sasa zile dhambi zinageuka kuwa harufu kwa sababu zimetokana na kile kitu kilichokwisha kamuliwa au kilichokwisha chakatwa, na kinachobaki hutengeneza sumu au hutengeneza huwa ni uchafu, kinaitwa chakula taka au maji taka. Kwa hiyo tunaona ili mtu wa Mungu aweze kutembea na Mungu, kuna mahali ambapo anatakiwa afike afanye toba. Kwa mfano, kuna kumwaga oili. Sisi wenye magari kuna viwango vya gari kutembea. Kwa mfano, kuna oili ambayo unatakiwa utembee kilomita 2000. Ikifika 1500 ni lazima uimwage ili injini isije ikanoki.
Na kuna oili ambazo unaweka za kilomita 5,000, lakini ikifika 4,000 unaitoa au unaimwaga ili uweke mpya. Kuna lugha nyingine ya kitaalamu zaidi, wale wanaotengeneza ma engine wana overhaul. Ku overhaul ni kufungua ile engine, kukagua vile vifaa vilivyomo mle ndani, baada ya labda oili kuisha au kupungua, na pengine engine inapata moto sana, piston mle ndani inaweza ikanoki au engine ikanoki kwa sababu kuna oili chafu au oili imepungua. Kwa maisha ya mwanadamu yanalinganishwa na vitu ambavyo tunavitumia. Gari haiwezi kutembea mwendo wa kilomita 10,000 ukawa umeweka oili ya kilomita 2,000. Lazima hiyo engine itapasuka tu. Oili ni mafuta ya kulainisha, na tunahitaji mafuta ya kulainisha, na mafuta hayo ni Roho Mtakatifu anayetusaidia ili tusiye tukabasti au tukapasuka au tukanoki kwa sababu ya joto la mazingira ya maisha. Unajua maisha tunayoishi ni kama unavyoona injini kule ndani inasuguliwa, inapata moto au joto kiasi kwamba mtu huwezi kuigusa ile injini kwa sababu inatengeneza moto. Vile vyuma vinavyosuguana vinavyosaidiwa na oili au mafuta ya kulainisha vinaitwa vilainishi, grisi au oili. Sasa maisha ya mwanadamu yanafanana na mashine. Anatumika. Wakati anapotumika lazima kuna vitu vinavyotokana na ule msuguano wa kitu na kitu. Kwa hiyo dhambi inatokana na utumiwaji. Kwa mfano sisi tunatumiwa na nini au natumiwa na nani? Mwili huu ukichukua nafasi ya kutawala moyo au kutawala roho, basi ujue kwamba lazima utafeli au utashindwa. Na kama roho atapata nafasi ya kuweza kuchukua nafasi yake, kuweza kuongoza mwili, basi ni dhahiri kwamba mtu huyu atakuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Kwa nini nazungumzia vitu ambavyo tunavitumia? Nimezungumzia juu ya oili na injini, na oili inapopungua kitu gani kinachotokea. Vivyo hivyo maisha yetu sisi kama wanadamu tunatumiwa au tunatumika. Sasa katika kutumiwa na kutumika, hapo ndipo tunaweza kujikuta tunajikwaa kwa namna moja ama nyingine, au kwa sababu ya tamaa za mwili na shauku binafsi, kama nilivyowahi kufundisha kwamba tusiwe na matamanio na shauku binafsi na tamaa binafsi zinazoweza kutuendesha. Ukiwa na tamaa ya kitu chochote, lazima utaangukia kwenye jaribu ambalo linaweza likakuangusha. Kwa hivyo ni muhimu sana mwana wa Mungu kufanya toba. Labda nirudi tena hapo. Nimesema toba ni sawa sana kumwaga oili. Sasa kwa lugha nyingine, toba ni sawasawa na kupumua. Pengine umevimbewa, unahitaji upumue hewa chafu, uitoe. Kuna watu wengine wanacheua. Unapocheua maana yake kuna harufu ambayo haikupitia kwenye eneo lake, inapitia mdomoni na utasikia harufu mbaya inatoka labda kinywani. Kwa hiyo unapotubu ni sawasawa na kuoverhaul engine au kumwaga oili, na pia ni sawasawa na kutoa hewa chafu. Toba inatusaidia kuondoa takataka zilizoko ndani ya moyo, na ndio maana anasema moyo wa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Na tunawezaje kupima kwamba sasa hivi mahusiano yetu na Mungu au viwango vyetu vya kutembea na Mungu vimepungua? Ni kwa sababu hewa chafu imejaa ndani au oili imepungua ndani ya injini hiyo. Nimesema mwanadamu anafananishwa na injini kwa sababu anatumiwa au anatumika, na kwa sababu kuna msuguano katika maisha kati ya mtu na mtu, wewe mwenyewe na mawazo yako. Nimesema moyo ni kiwanda ambacho kinachakata kila wazo linaloingia, na inategemea jinsi gani ile product au zao kilichozalishwa na kile kiwanda kina aina gani. Kama ni pumba, kama ni chuya, kama ni takataka. Basi mimi huwa napenda kufanya utafiti. Nasikia zile mashine za mpunga zina sehemu ya kuondoa chuma, vijiti, chuya, mawe, yani chochote ambacho hata kama kinalingana na mchele, punje ya mchele, hakiingii, kinatupwa nje. Sasa kama mashine inaweza kutambua kwamba hiki ni chuma, huu ni msumari, hii ni jiti, ili ni jiwe. Sasa kwa nini na sisi kiwanda chetu cha mioyo kisiweze kuchakata vitu vilivyo vizuri ili tuweze kutembea na Mungu? Katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tuzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Narudia, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tuzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Jumapili tulijifunza uvumilivu na subira au saburi. Na tunaona tena kwenye somo letu linagusia habari ya subira au subra kwa lugha ya Kiarabu. Na kila mmoja wetu ana ile dhambi inayomzinga au zile dhambi zimzingazo kwa upesi. Sasa hebu anza kutafakari ni dhambi gani ambayo wewe imekushikilia au inakuzinga. Labda nirudi kwenye tafsiri ya Kiswahili. Kuzinga maana yake nini? Kuzinga ni kitu kinachojizungusha kwenye kitu kingine, kufungamanisha. Nyoka huwa anajizinga kwenye miguu ya mtu au anaweza kujizinga kwenye mti ili apate nguvu ya kuweza kushambulia. Waganga hutumia mazingo au kuzinga. Kuzinga ni kufunga, kuzungushia. Kwa mfano, wanapotengeneza ilizi lazima waizinge na kamba au na uzi. Na wakati wanapokuwa wanazinga, wanatamka maneno katika kile walichokifungamanisha. Dhambi tuzingayo kwa upesi ni kile kitu ambacho kinakufunga au kinakuzingira. Kuzingirwa ni kuhusuriwa au kutekwa. Unatekwa mpaka unatekewa, unakubali kuwa chini ya mtekaji. Kwa hiyo anakutumia anavyotaka. Kwa hivyo tunaposema dhambi izingayo kwa upesi ni ile hali ambayo ni rahisi kukukamata ikakushinda au ikakuongoza, ukatekwa, ukawa mateka wa ile dhambi. Kwa hiyo kila mtu iko dhambi inayomzinga kwa upesi. Na wewe unaweza ukajiuliza ni kitu gani ambacho kinakuzinga kwa upesi mpaka umekosa nguvu ya kuwa karibu na Mungu, wakati Mungu anasema nikaribieni nami nitawakaribia. Kwa nini leo watu wametengana na Mungu na hawako karibu na Mungu na hawataki uhusiano wowote na Mungu? Na ukizungumza habari za Mungu utaona watu wanakasirika. Ni kwa sababu ya zile dhambi ziwazingazo kwa upesi na zinawafanya wawe mbali na Mungu au wavunje ushirika na Mungu. Kwa hiyo dhambi ambazo zinakuzinga kwa upesi huwa ni udhaifu wetu. Ni udhaifu gani ulio nao wewe?
Ule udhaifu ndio dhambi ikuzingayo kwa upesi. Kuna watu ambao wana udhaifu kwenye masuala mbalimbali katika maisha. Wengine wanapenda sana kula, wengine wanapenda sana kusema, wengine wanapenda sana kulala. Na Biblia inasema apendaye usingizi ufa maskini, na anayependa kula bila kufanya kazi huyo atakuja kuwa mwizi. Kwa kila udhaifu unazaa dhambi. Kila udhaifu unaoweza kutokea maana yake ni dhambi kuzingayo kwa upesi, ambao ni udhaifu wako. Kuna watu wengi wanapenda kuzurura. Kuna mtu hapo ninamuona ametoka nyumbani kwake kaenda kwa jirani, hana chochote anachokipeleka, anapeleka umbea tu. Ni dhambi inayomzinga kwa upesi na ndio udhaifu wake. Nimesema kuna watu wanapenda kula, kuna watu wanapenda kuongea, kuna watu wanapenda kutembea, kuna watu wanapenda kuangalia. Mimi nilikuwa na marehemu dada yangu, nilikuwa nampenda sana. Siku moja alifika kwangu nikiwa Tabora, nilikuwa nimeshaoa, amekuja kututembelea. Siku hiyo hiyo amefika tena, amefika mchana. Kukawa kumetokea janga gani huko mjini, wakawa wanapiga ving'ora, moshi. Alikimbia. Dada yangu alikuwa anapenda ushabiki, alikimbia huyo mpaka mjini kwenda kuangalia tukio la ajali ya moto. Sasa tunajiuliza, dada yangu ameenda wapi? Tukaanza kuwaza, huyu mgeni kafika mchana tu, kisha kimbia kwenye tukio. Basi akaenda. Amefika usiku bwana, kisha hangaika kupata njia ya kufika, mwisho anafika. Tunamuuliza, alikunja nguo akatimua, kulikuwa na mto kama mtaro wa maji, alivuka amekunja nguo mbio, kapita kwenye majaruba, huyo kaondoka. Baadaye akaja tukamuuliza, akaanza kutusimulia sasa moto ulivyokuwa unawaka. Na nikamuuliza, lakini dada yangu, wewe umefika leo mchana, umeshafika mjini kwa mara ya kwanza. Umbea upekepeke. Umeona dhambi kuzingayo kwa upesi. Kila mtu ana dhaifu lake au madhaifu yake. Kuna watu mimi nakwambia, yani mama nisipitwe. Yani kila jambo anataka yani alijue. Kuna wengine akiona gari mtaani anataka ajue namba ya gari, namba ya gari, utafikiri yeye amepewa kazi ya kusoma upelelezi, amesomea upelelezi. Honi ya gari ameisha ijua hiyo gari ya Mwemezi. Yani kila jambo anataka lisipite, mama nisipitwe. Hiyo ni dhambi kuzingayo kwa upesi na ni udhaifu wako kutaka kujua kila jambo. Lakini maandiko tuliyosoma yanatuambia kwamba tuweke kando hiyo na hizo dhambi hizo zinazotuzinga kwa upesi. Na tukirudi kitabu cha Waebrania hicho hicho sura ya 13 mstari wa 20 na 21. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanya ninyi kuwa watimilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Utukufu na yeye milele na milele. Amina. Kwa hiyo tunaona Mungu wa amani ambaye alimleta katika wafu au kutoka katika wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, ambaye yeye ni Bwana wetu Yesu, anatufanya sisi kuwa watimilifu katika kila tendo jema. Kwa hiyo tunaona kwamba kipindi ambacho kabla ya ujio wa Yesu, kabla ya kufa kwake Yesu, Wanadamu waliishije mpaka wakaweza kumpendeza Mungu? Kulikuwepo na matoleo ya kutoa dhabihu na umwagaji wa damu kupitia viumbe hai ambao walitolewa ili waweze kubeba dhambi za watu. Lakini Yesu ndiye aliyefanyika kuwa mwanakondoo aichukuae dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo tunaona inawezekana kabisa Mungu wetu anatupenda na anapendezwa na sisi kwa damu ya agano la milele, yaani damu ya Yesu, anatufanya sisi, mimi na wewe, kuwa watimilifu katika kila tendo jema, ili tuweze kuyatenda mapenzi yake, na akafanya ndani yetu lile lipendelezalo mbele zake. Yeye ndiye anayefanya lile lipendezalo mbele zake, kwa sababu ya ile damu iliyomwagika inayonena mema kwa ajili yetu. Wana wa Mungu, kwa nguvu zetu sisi wenyewe hatuwezi kuepukana na dhambi zituzingazo kwa upesi. Hatuwezi kuepukana na udhaifu tulionao. Kuna watu wengine anaambiwa ili aache dhambi lazima afunge. Ni kweli unaweza ukafunga, lakini je, kwa nini kuna dhambi inayokuzinga kwa upesi? Umetoka kufunga. Tulikuwa na kipindi cha Kwaresima hapa, watu wamefunga sijui siku 40, ni siku 40, 28, 40. Leo wamerudi kwenye dhambi hiyo hiyo. Kama alikuwa mvutaji, kama alikuwa mnywaji, kama alikuwa mzinzi, kama alikuwa muongo, anarudi kule kule. Kuna wenzetu walifunga siku 28, wamerudi kule kule. Kama alikuwa anafuga majini, kama anaenda kwa waganga, ameendelea na yale yale dhambi mzingayo kwa upesi. Wanadhani watu kwamba kwa nguvu zao au kwa matendo yao ya sheria au ya mwili yanaweza yakawafanya waweze kuondokana na dhambi zinazowazinga kwa upesi. Dhambi haiondoki kwa kujitiisha au kuutiisha mwili, kuulazimisha mwili ukatae dhambi. Sio kwa nguvu zako, wala si kwa akili zako, wala si kwa matendo yako. Ni lazima uelewe kwamba kuna kiwango ambacho unapaswa kutembea na Mungu, na hakiwezekani kama ipo dhambi kwenye maisha yako, hata kama hiyo dhambi au hizo dhambi zinazokuzinga kwa upesi zinawezaje kuondoka ili uweze kutembea na Mungu? Ni lazima ujue ya kwamba si kwa uweza wala si kwa nguvu. Nilikuwa nasoma habari za Zerubabeli, anaambiwa ya kwamba si kwa uweza wala si kwa nguvu zako Zerubabeli, bali ni kwa roho yangu. Kwa hiyo hapa kuna kitu ambacho kinatusaidia. Mwanzoni nimetangulia kueleza kwamba gari haliwezi kutembea bila oili, na Roho wa Mungu ndiye anayetusaidia katika madhaifu yetu na ndiye anayetuombea kwa kuugua. Kumekuwepo na matengano mengi kati ya ndugu na ndugu au jamii na jamii ndani ya nyumba za ibada na kadhalika. Watu wanadhani kutenga kunaweza kukasababisha mtu ajifunze. Kumfunga mtu gerezani au lock up hakumzuii mtu kuacha dhambi. Dhambi haifungwi. Dhambi ni roho. Ndio maana ni dhambi izingayo kwa upesi isiyoonekana. Kuna watu wameadabishwa, wamepigwa minyororo, kamba, wametumia vitu vingi hata kumwadabisha mtu au kumwadhibu mtu, lakini bado dhambi ile haijaachwa. Kuna mwanamke anapenda sana ngono, yaani asipopata wanaume hata wawili watatu kwa wiki hajajisikia vizuri. Mume wake anapiga kwa sababu mwanamke anajiongeza, bado hajaacha. Ni dhambi inayomzinga kwa upesi. Kadiri anavyojitahidi kuacha, kukataa, bado ndivyo dhambi inavyomkamata. Kuna mabinti ambao wanatongoza wanaume, yani lazima atongoze tu, sio yeye na wala hataki, anajikuta mwili unampeleka huko, anatamani kuwa na wanaume wengi. Tamaa huzaa dhambi. Kwa hiyo tunaona dhambi izingayo kwa upesi haiwezekani ikaondoka kwa nguvu za mtu au kwa akili yake.
Na lazima ufikie kiwango cha kutembea na Mungu utakapogundua kwamba mimi nina udhaifu wa namna fulani, alafu ukatubu. Dhambi lazima iondoke kwenye maisha yako. Kuna tofauti kabisa ya kiwango cha kutembea na Mungu ambacho tunapotenda dhambi alafu tunamuomba Mungu aweze kutusamehe, na kiwango ambacho tumeshinda dhambi na hatutendi tena dhambi hiyo. Kwa hivyo wewe ni mwenyewe lazima kwa makusudi. Wanasema ni ufanye makusudi ya lazima, yani ulazimike, udhamirie kuacha. Wengi wetu kuna kiwango cha kutembea na Mungu na tunatamani kabisa, lakini hatupo tayari kuziacha dhambi zinazotuzinga kwa upesi kwa ujumla wake, na tunamwamini Mungu kwamba atatukumbuka kulingana na ahadi zake au maagizo yake, kuwa nguvu za dhambi zinaweza zikavunjwa kabisa katika maisha yetu pale tunapoamini kwamba Mungu atatuwezesha. Lakini ni lazima ufanye makusudi ya lazima, yani ulazimike wewe na dhamira yako ikutume kukataa. Sio kimwili, sio kimwili. Ili uweze kujenga uhusiano wako na Mungu, ni lazima kuna vitu vingine uvikatae, na unapovikataa havipati nguvu ya kuweza kukutawala. Unapobeba mizigo ya dhambi unalemewa, ndio unaona pumzi inakuwa inapungua au ni kama inataka kukata, unapumua vibaya, unafurika, wakati mwingine unapandwa na jaziba hasira, wakati mwingine unaishiwa nguvu. Unajua dhambi ni kitu cha ajabu sana. Nimezungumza kwamba dhambi ni kama nyoka anayejizinga kwenye kitu, na hata chatu hawezi kukumeza bila kukuzinga. Anakufungamanisha na mwili wake, alafu anakuvunja vunja. Kwa tunaona dhambi zinaweza zikaathiri mahusiano yako na Mungu, ushirika wako na Mungu, na hata ule uwepo wa Mungu unakuwa umeondoka, unabaki peke yako. Ukiona unakosa nguvu ya kwenda kwenye ibada, kuomba, kusoma neno la Mungu, kusikiliza hata redio. Watu wengi ambao wanajiambatanisha na uchawi, uganga na kadhalika, hawezi kusikiliza Divine Radio. Na akisikiliza lazima mapepo yapande. Yaani lazima mapepo yachomoke. Aidha atakabwa, atakohoa, atapariwa na kadhalika. Au ataishiwa amani. So dhambi zinaondoa amani ya mtu, furaha ya mtu. Kwa sababu uwepo wa Mungu unapoondoka juu yako, maana yake unakosa nguvu za kujisimamia. Kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Waebrania, dhambi tuzingayo kwa upesi, ile ya Waebrania sura 12, na tukaona suluhisho ni Mungu mwenyewe ambaye anatutakasa kwa damu ya mwanawe Yesu. Na tuangalie kwenye kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunapotenda dhambi au tunapomtenda Mungu dhambi, basi tunapungukiwa na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni nini? Ni uwepo wa Mungu ambao unatutawala, ulinzi wa Mungu unaotulinda, uponyaji wa kiungu unaotendeka kwenye maisha yetu, uzima na nguvu mpya kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunapotenda dhambi tunapungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndio utaona sasa majanga, mabalaa, mikosi, nuksi, kukataliwa na kadhalika, vyote vinakuja kwako kwa sababu umepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kile utakachokifanya hakitakuwa na tija. Utafanya bila ufanisi. Utawaza kuiba, utawaza kupora, utawaza kuloga, utawaza kwenda kwa waganga, utawaza mazindiko, utawaza kuchinja mbuzi, kuzika vichwa vya mbuzi, kondoo na kadhalika. Unapungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana yake unakuwa kinyume Na ahadi za Mungu. Mungu anataka tutembee na yeye au tuwe karibu na yeye. Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Ili tuweze kuondokana na dhambi au zinazosababisha athari za kuvunja uhusiano wetu, sharti tufanye overhaul au tufanye toba na tuamini kwamba Mungu anaweza kutuondolea hizo dhambi baada ya toba, na ile damu ya thamani iliyomwagika inaweza kutuosha na kututakasa. Kwa hivyo tunapotenda dhambi tunapunguza utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu na tunaondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu ambao unadhihirishwa kwenye maisha yetu. Angalia watu ambao ni watenda dhambi. Ukizungumza habari ya kwenda kanisani wanakasirika. Ukiambiwa waje kwenye maombezi kama leo siku ya Alhamisi kuna maombezi, mtu anasema hamna, waongo tu wale. Waongo. Kuna ushuhuda ambao mama mmoja atauleta hapa, aje aeleze kitu gani kilichomtokea jana, ni nguvu gani ilikuwa imemkamata mpaka akaingia kwenye matatizo makubwa namna ile na akawa anakiri hata kufa. Dhambi, unaweza ukadhani kwamba wewe hutendi dhambi, lakini dhambi ni mawazo kabla hayajaingia kwenye matendo. Unajua watu wengi wanadhani matendo ndiyo dhambi. Dhambi inaanzia moyoni. Kile unachokiwaza ndicho kinachokuja kuwa tendo, kinazaa tukio, yani matokeo ya kile kilichotendwa, na tunaanza kuona athari kwa nje, lakini tunadhani mwizi kaiba kwa sababu alikuwa na njaa. Alianza kupanga, kuplani. Anapoplani jambo linalotoka moyoni, basi anapata nguvu nyingine ya kumsukuma kwenda kutenda. Sasa ile nguvu inayosababisha wewe utende, hiyo ndio tunashughulika nayo, na lazima hiyo ikuachie ile nguvu ya kusukuma utende. Kwa hivyo tunaona ili uweze kurudisha utukufu wa Mungu, ni wazi kabisa kwa kuna kiwango cha kutembea na Mungu kwa kuomba toba, na akiwezekani hicho kiwango kuwepo, lazima dhambi ivunjwe kwenye maisha yako. Unawezaje kuivunja dhambi au kuikataa? Tunapozungumza habari ya kufunga, narudia tena neno hili kufunga. Kufunga ni kuzuia. Kwa mfano, mtu alitaka kuingia kwenye nyumba yako, unafunga mlango asiingie tena, unaweka na unafunga kwa funguo ili kile kitasa kilock, ukiloki kile kitasa. Lakini ukiacha milango wazi, maana yake kutaingia uharibifu wowote kwenye maisha yako. Mungu anaposema, Bwana Yesu anaposema nimewapa funguo za ufalme, lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote mtakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Wana wa Mungu tumepewa ufunguo ambao unaweza kutusaidia kufunga hata dhambi zisiweze kuingia. Maana zinakuta mlango uko wazi. Ndio maana wakina mama leo anavaa underwear, anavaa skinny tight, anavaa na suruali ndani, kwa sababu kuna watu wanaobaka. Mpaka mbakaji aje azitoe hizo nguo ni kazi. Kwa hiyo lazima kuwepo na makomeo ya kufunga, kuzuia. Ukitembea bila vizuizi hivyo vya kuzuia wewe usije ukatendewa uhalifu, basi watakuharibu, watakuharibia maisha. Kwa hiyo mwanadamu mwenyewe ni hiari yake kukataa, kuvunja, kuzuia au kufunga. Nimesema kufunga ni kuzuia au kukatalia kitu kisije. Hata dhambi tunaweza tukazikatalia, si kwa mawazo. Kuna nguvu itendayo kazi ndani ya mtu. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Waefeso sura 3 mstari wa 20, anasema na atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa mno kuliko jinsi tuombavyo, kuliko jinsi tuwazavyo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo ili uweze kutambua kiini cha dhambi, yani source, chanzo ni mawazo. Je, Umeyaruhusu mawazo gani ambayo yameingia humo ndani, baadaye yanapochakatwa yanatoka, yanazaa matendo. Ni hatari sana kumkosea Mungu kwa kukusudia. Yaani kuna dhambi ambazo unafanya kwa kukusudia. Kwa mfano, unapokatazwa kwenda kwa mganga au kwenda kwa waganga kutafuta msaada, lakini unasema kwani wanaoendaga? Na wakati mwingine labda ulishawahi kumuona mchungaji wako alienda, au uliwahi kusikia mchungaji wako alienda kwa waganga. Ukasema kama mchungaji wangu alienda na mimi nitaenda. Kama mchungaji tu. Mchungaji ni mwanadamu, ana udhaifu wa mwilini mwake. Kwa hiyo wewe ukianza kuchukua mifano ya watu walioshindwa ukaisimamia ikawa ndio imani yako, maana yake hutatembea na Mungu. Ni hatari sana kumkosea Mungu kwa kukusudia. Turudi kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 26 na 27. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Kuna kuipinga kweli kwa uovu. Unafanya makusudi, unajua kwamba ni dhambi. Mimi hapa nataka nikuambie, tunatakiwa tusifanye dhambi kwa makusudi, huku tukisema tutatubu. Tunaweza kuingia kwenye mtafaruku wa kudumu na Mungu aliye hai. Unajua mtafaruku wa kudumu na Mungu aliye hai, yani ni kuingia kwenye majanga, mapigo. Huo ndio mtafaruku wenyewe. Yaani Mungu anaruhusu mambo mabaya tu, anayaacha tu yakujilie tu. Yaani huo ni mtafaruku. Unajua ukigombana na rafiki yako unavunja mahusiano, na wakati mwingine hamtasalimiana. Na kwa mfano ukimuibia mtu kitu chake, ukikutana naye unajisikiaje? Viwembe, si ndio? Viwembe vinakata moyoni. Wewe fikiria mambo mengi ambayo umewafanyia watu, unapokutana nao inakuwaje? Na wakati mwingine unaweza ukajipendekeza. Mimi kuna watu ambao wananisimanga, wananisema huko mtaani. Wakikutana na mimi, yani wanajifanya utafikiri malaika, hawajawahi kunisema. Ndimi zao wameweka asali, lakini vinywa vinatoa sumu. Mtu wa Mungu, usifanye dhambi kwa makusudi ukidhani kesho utatubu. Usije ukaingia kwenye mtafaruku na Mungu na huo mtafaruku ukawa wa kudumu. Yaani mgogoro, migogoro haitaisha. Unaona linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili. Na wakati mwingine magonjwa hayaishi, mapigo hayaishi. Kuishiwa, yani wewe kila siku ni uchache tu. Unajua maisha ya uchache kuna kitu fulani ambacho kinachangiwa na kuingiliwa na mitafaruku na Mungu. Wewe ni mtu wa njaa njaa tu, shida haziishi, matatizo hayaishi, fedha, tatizo la pesa, tatizo la chakula, tatizo la nguo, tatizo la mavazi, kukataliwa, yani vyote mitafaruku inakuja kwako. Moja ya vitu ambavyo watu huwa hawavioni wanapojaribiwa ni kumtenda Mungu dhambi, ni kwamba dhambi inaweza kukugeuza kuwa mtumwa wake. Yaani dhambi inakugeuza kuwa mtumwa. Ndio maana nimetangulia kusema dhambi ni mzigo, dhambi ni utumwa. Maana unatumikishwa na kitu ambacho wewe ukipendi, lakini unalazimika kukifanya. Yesu alisema, Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 34. Anazungumza, ukienda mbele kule, asema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa maana Ibilisi alitenda dhambi, Ibilisi alikuwa muasi. Dhambi ni uasi, na kwa kuwa alimuasi Mungu na aliendelea kutenda dhambi kwa sababu ya uasi.
Ukitenda dhambi unajifanya kuwa mtumwa wa dhambi. Yaani wewe unatawaliwa na dhambi, unatumikishwa. Ndio maana nimesema tunatumiwa na kutumikishwa. Nini kinachokutumia? Nini kinachokutumikisha? Tunapozungumzia habari ya kuwa mtumwa, labda ni tafsiri. Mtumwa ni mtu ambaye amepoteza hiari yake mwenyewe. Mtu ambaye hawezi kufanya maamuzi mpaka aamriwe, atumikishwe. Kutumikishwa ni kukosa hiari yako mwenyewe. Mtu anapoingia kwenye mzunguko wa kutenda kile usichokipenda, kukitenda, kutoweza kutenda unachokipenda, ndio maana ya utumwa. Ukisoma historia ya biashara ya watumwa ambayo walifanya Waarabu wale wa kwanza, wakina Ibni Matuta, sijui Ibni Matuta, sijui nani, walikuwa wanafunga ndugu zetu kutoka Kongo, Burundi, wanakuja Kigoma. Hii barabara, njia ya reli unayoiona ile, ilikuwa ni njia ya watumwa ile. Ilikuwa njia ya watumwa. Walikuwa wanawafunga minyororo, wanawabebesha pembe za ndovu. Alafu wakifika Bagamoyo wanaenda Zanzibar, Zanzibar wanapigwa bei. Kwanza wamewabeba, wanawapeleka utumwani, alafu wakifika Zanzibar pale palipojengwa kanisa la Anglican, kwenye ile mimbali walikuwa wanaitumia ya au soko la watumwa, ndipo palipojengwa madhabahu ya watumwa. Kwa tunaona kuwa mtumwa ni kufanya kile usichokipenda. Haleluya. Kwa hivyo tunaona mtumwa ni mtu ambaye amepoteza hiari yake mwenyewe. Kwa mfano, dhambi yoyote ambayo inakutumikisha, huwezi ukasema hii sio dhambi, ni dhambi. Dhambi yoyote ni dhambi. Na mtumwa anaingia kwenye mzunguko wa kutenda asichokipenda. Anatenda na kutoweza kutenda anachokipenda kutenda. Wewe unawezekana upendi kumkosea Mungu, lakini unajikuta unamkosea Mungu. Nini kinachotokea? Umekuwa mtumwa wa dhambi. Umekuwa mtumwa wa dhambi kwa kujitakia mwenyewe. Mungu alipokuwa anazungumza habari za Kaini, alimwambia, labda nimalizie hapa. Kitabu cha Mwanzo sura 4 mstari wa 7. Kama ukitenda vema utapata kibali? Hutapata kibali. Usipotenda vema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kujaribiwa kutenda dhambi ni zaidi ya kujaribiwa kuitenda. Ni kujaribiwa kuwekwa chini ya utumwa wa dhambi. Dhambi haitamani tu itende, inatamani ikuweke chini ya kongwa lake au mamlaka yake. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kuna maswali mengi ambayo watu wanauliza ya mtego kwamba kama nitazini na mke wa mtu si ni dhambi? Je, nikilala na mwanamke ambaye si mke wa mtu, je, sio dhambi? Kwani wewe unasikiaje moyoni mwako? Kwa sababu huwezi kunitega mimi ukaniuliza swali la namna hiyo ukadhani kwamba pengine utapata upenyo. Mimi sio kwamba natoa kibali ufanye. Wewe nafsi yako inasemaje? Ukifanya kosa wakati ukijua hicho ni kiburi. Na swali la namna hicho ni kiburi. Kwa sababu huwezi ukasema dhambi yoyote ni uasi mbele za Mungu.